Hapo na mwana anacheza na anawachekea na ana habari, yuko mbele za nani? Za baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe na mimi natakiwa niwe hivyo. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamwangalia. Ukienda kwake na hadhi yako na kujifanya kwamba mimi ni meneja, mimi sijui ndio nani, kwa hiyo watu wanaonifahamu wakiniona ruka. Ina mwanafunzi mmoja ninampenda sana. Ni mtu mkubwa sana serikalini, lakini mwanafunzi wetu hapa kwenye chuo. Yule baba ameshuka mpaka anasema mimi msiniite mheshimiwa, kwa sababu mimi sasa ni mwanafunzi. Na ameshuka, ukimkuta anakunywa chai na wenzake, anafanya kila kitu na wenzake, lakini akiwa hapa kama mwanafunzi. Akitoka tu nje ya fence tunamuita mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudishia heshima yake maana anastahili. Lakini akiwa mbele za Mungu anashuka. Yule baba amepondeka vibaya. Hao ndio watu ambao Mungu anawaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi na tuwe hivyo. Sio leo ukishaona tu kabisa umeanza kuwa na kuanza kukemea mapepo wawili watatu, sasa umevaa shati yako vizuri, unaenda kwa Mungu kwa umepandisha mabega. Shusha hayo mabega. Bwana Yesu asifiwe sana. Shusha hayo mabega. Kwa Mungu huwezi pandisha mabega. Haleluya. Kwa Mungu huwezi pandisha mabega na kumtembelea kama vile unamtembelea nani. Kwa Mungu unaenda ukiwa unatambaa, unaenda ukiwa unapiga magoti. Maana yeye ndiye Mungu wako, hakuna mwingine. Yaani yeye ndio final yako. Yeye ndio amebeba hatima yako. Alafu unamwendea ukiwa unamwendea hivyo na nyosha nyosha kama vile ndo unajitengeneza kwa kwenye kikao na mabosi wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Tunajifunza wenye hofu ya Mungu ni watu ambao ni wanyonge mbele zake Mungu, wanavua ile gwamba la hofu, la hadhi, kila kitu, alafu wanakaa mbele yake kama watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili anasema anamwangalia mtu ambaye anayepondeka. Mtu anayepondeka, kwa sababu ana vitu vitatu amevisema hapa: mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka ni roho inayoweza kujimimina mbele zake Bwana. Mpaka nimesema habari ya kuvuka mipaka yangu na kuingia kwenye mipaka yake. Ni roho ambaye inajimimina mbele za Bwana mpaka akili na ufahamu wa kufikiri kibinadamu unahama, unaondoka. Hauwezi kuingia rohoni katika ufahamu na akili za kibinadamu. Kwa hiyo kama hata ninapoomba, ninapoimba, sijui nini, hata ninaposikiliza, hata hivi mtumishi anafundisha mimi nasikiliza, siwezi kumsikia kwa masikio yangu ya rohoni kama bado nimekaa katika hali ya ubinadamu. Lazima nihame, ndipo lile neno litakapokuja litapenya katika ule ulimwengu wangu wa rohoni na kuingia ndani yangu na kuzungumza na mimi. Neno alizungumzi na nafsi zetu, alizungumzi na mioyo yetu, kwa sababu roho zetu hazijapondeka, mioyo yetu haijapondeka. Na kwa sababu haijapondeka, ni ngumu neno lile kuzaa mabadiliko ndani ya mtu. Kwa hiyo unakuta mtu atahubiriwa, na ndio tulivyo leo. Tutahubiriwa, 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 tutafundishwa, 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 tutashauriwa, tutashauriwa, tutashauriwa. Unakuta mtu kila siku anashauriwa, kila siku anashauriwa, anarudi kufanya yale yale, anarudi kufanya yale yale. Shida iko hapo. Roho ya mtu huyu haijakubali kupondeka. Ikikubali kupondeka, ndiyo Mungu ama niseme Roho Mtakatifu hupata nafasi ya kupenya na kuingia ndani yangu. Yaani kwa maana anaweka makao, ndiposa ataweza kuniongoza. Moyo wangu usipopondeka, Roho Mtakatifu hawezi kufanyika kuwa kiongozi wangu hata siku moja. Tutagombana barabarani tukitembea. Maanake atataka twende hivi, ananiambia njia ndio hii, namwambia mbona huko kuna giza giza sana? Mbona huko kuna miti miti sana? Mbona mimi naona njia ndio iko sawa? Mbona mimi ama mwisho nikaona wewe huyu ananipoteza, acha niende zangu hivi. Unashangaa wewe wakati anajua kwamba anaenda, mnaenda, mnaenda, mara umeshamponyoka, umeshashika njia nyingine, umetafuta shortcut kwa ajili ya mambo yako ili aweze kufanikiwa. Akili imeenda, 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 imeenda. Unaona hii lazima nifanye hivi.
Hii lazima nifanye hivi ndio nifanye. Hii lazima nifanye hivi ndio nifanye hii. Unamwacha hapo solemba. Kwa hiyo hawezi hata huyo Roho wa Mungu, Biblia inayotuambia katika Warumi hiyo sura ya 8 mstari wa 14 kwamba hao waongozwao na Roho Mungu ndio wana wa Mungu, ndio maana yake hii. Hawezi kuniongoza kwa sababu Roho wa Mungu haongozi huu mwili, anaiongoza nafsi yangu, anaongoza roho yangu. Sasa anapoongoza roho yangu, anaipeleka roho yangu mahali pa usalama, hawezi kuipoteza, maana ndio kazi aliyoachiwa kuifanya hapa duniani. Na anapoiongoza nafsi yangu ni kwa sababu nafsi yangu ndio usukani wa mimi na maisha yangu. Nia ya moyo wangu asipoiongoza yeye, nitabeba nia mbaya. Hisia za nafsi yangu asipoziongoza yeye, tamaa za mwili kila siku zitakuwepo. Ndio maana nasikia watu wanasema, na mpaka watumishi wanasema kwamba sisi ni wanadamu, haiwezekani. Nawaambia hivi, tamaa za mwili zinauawa, zinafutwa kabisa, lakini ni hatua. Ndio hizi nasema na wewe. Kwa kwenda kawaida kawaida haiwezekani. Tena na mimi nakwambia haiwezekani. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu, yani wewe umejiachilia sasa moyo wako, roho yako umekubali ipondeke. Wewe huna kazi nyingine. Wachana na mambo mengi, huna kazi nyingine, ni wewe kuhakikisha kabisa kwamba umekubali, umesarenda. Kusarenda kwako ndo kutampa yeye kushughulika. Na atakaposhughulika, kwa sababu ndio nimesema anakuwa na nafasi ya kuingia, yani sio kuingia, kufanya kazi ya kuongoza, kukufundisha zile huduma zake tano. Atakufundishaje wakati wewe unajua sasa? Si hawezi. Atakuongozaje wakati wewe unajua unakokwenda? Si hawezi. Atakusaidiaje wakati wewe unaweza? Atakufarijije wakati wewe hauhitaji faraja? Na atakushauri nini wakati unajua kila kitu? Haiwezekani. Kwa hiyo ili basi aweze kufanya haya, lazima moyo wangu upondeke, upondeke, nikubali roho yangu ipondeke. Hicho tu yeye ndicho anachokihitaji, wala hahitaji msaada wangu, maana yeye ndio msaada wangu. Kwa hiyo mimi nikishakubali ndio anasema okay, now I have my way in. Nina nafasi sasa ya kuingia na kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ndo anakuja anaanza. Kwanza anaanza kushughulika na yale mambo ambayo yalikuwa yananishikilia. Ndo anaanza, we haya toka. Ni mapepo sasa, ni maroho, ni makorokoro uliojaza huko ndani yako, ndo anaanza kuyapiga kipepsi akiyafukuza. Haya we toka. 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 Wewe unaanza kukaa, unaishi, unaanza kuona tu kwa mbali kuna vitu fulani ulikuwa umezoea kufanya tu, unaanza kuona kama vile vinaanza kwenda mbali na wewe. Ni ile roho ishapigwa kipepsi na roho Mungu ameondolewa, ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu amekuwekea mkono wala ukabingiria bingiria. Ulimfanya nini? Ulikubali. Anaingia ndani, anaanza. Toa, tokeni, tokeni, tokeni. Sasa nyumba ni ya kwangu. Okay, sasa chafu chafu mlikuwa mmeweka huko ndani ya zile tamaa tamaa, roho imeenda. Sasa hizi tamaa tamaa ya tokeni, tokeni, unapigwa sindano ya ganzi. Ulikuwa unatamani tamani vitu na unaanza kushangaa kama vile dunia huioni. Ulikuwa unapenda kila kitu kizuri na kitaka, unaanza kuona kama vile havipo tena. Ulikuwa leo ukiona wanawake unaona kama vile wanawake wamekuwa miti. Ulikuwa yaani vitu unaanza kuona kwamba kuna kitu kinafanyika ndani yako bila kujua ni kwa jinsi gani. Huo ndio utendaji wa Roho Mtakatifu. Lakini kukubali kwangu nikubali kupondeka. Anafanya haya. Akimalizana na haya ndiposa anaanza kuniambia sasa mimi nataka tushike njia hii. Wewe sasa wale walikuwa wanakuambia kwa nini? Kwa nini njia yetu ni hii? Kwa sababu wao walikuwa wanakuongoza huku, hawapo tena. Unajikuta tu pole pole unageuka unaanza kwenda naye. Huulizi swali, huoni vile vichaka ulikuwa unaviona, maana walikuwa wanakuonyesha vichaka ni wale ambao wanakuonyesha njia iendayo kwao ni pana na kumbe ndio inakupeleka kwenye mauti. Kwa hiyo unaanza kuona tu kwamba nafasi, unaanza kuiona kwamba unaenda ule uzito.
Unajikuta tu unaanza kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa amechukua nafasi na usukani wake juu ya maisha yako kwa ajili ya kukuongoza na kukupeleka unakotakiwa. Sasa mtu, hofu ya Mungu inaumbika ndani ya huyo mtu. Anaanza kitu kidogo, ngoja nishauriane na Roho Mtakatifu. Anaanza kushauriana kitu kidogo, anasema hebu ngoja nikaulize kwa Bwana. Na pale mwanzoni ilikuwa kitu hata inafanyika wapi kule, msiniache. Leo uko huku, kesho huko, ukisikia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikifikia hatua hiyo, utakuwa unamsikiliza Roho wa Mungu. Ukisema naambia Roho wa Mungu, vipi hapo, niende nisiende? Anakuambia usirushe mguu wako. Hata kama ulikuwa ushapatana nao, unasema nendeni tu. Nendeni tu na amani. Na husikii kuumia, husikii kwamba kuna kusumbuka ndani yako, wasikia una amani. Ndio pale sasa unaanza, yeye anakuwa anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia nenda, unaenda. Sasa unakuwa una kibali, kwa hiyo unaenda ukiwa unajua na ulinzi wake uko pamoja nawe. Kwa hiyo kujikwaa kila mara kutaondoka. Kujibamiza mabiza kila saa kutaondoka. Utaanza kutembea katika njia, unaenda ukiwa na ujasiri unapoenda ni wapi? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Anachotaka ni kupondeka. La mwisho, anaangalia mtu ambaye ni mnyenyekevu. Anasema roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Anamtaka mtu ambaye atakaposikia Bwana amesema, yani kusikia kutoka kwa Bwana kwa njia yoyote hii ambayo tumeangalia pale mwanzo, unakuwa conscious, yani unaona hata kama kulikuwa kuna vitu ulikuwa unataka kufanya unaweka pause. Mimi zamani nilikuwa sisi, yani mimi naenda tu. Nilikuwa naenda tu, naenda tu. Lakini nasema naongozwa na Roho wa Mungu. Lakini imefika mahali nikawa kila nikiona tu kwamba kuna kama alama ya ulizo ama naona kama kuna hali nasema kuliko niende mbele nikakosee, kwa sababu naijua gharama ya kulipa. Nishalipa gharama nyingi sana. Nikasema mimi sitaki tena kulipa hizo gharama, zinachelewesha, zinamfanya mtu azunguke jangwani. Kwa hiyo nikasema sitaki tena mambo ya kulipa gharama, ni afadhali ni pause, nisimame, nizuie kwanza ili nijiridhishe kama hili jambo liko salama na sawa. Kama liko salama na sawa, basi nitasema. Kama bado sijajiridhisha, nitaliacha libaki pending mpaka hapo nitakapopata kibali. Sasa hayo shetani ametengeneza uharibifu ama amefanya uharibifu kwa kutumia neema vibaya, ikatuondoa katika misingi hii ambayo tungeishi na kuongozwa na Roho wa Mungu ama kuishi mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo Bwana ametukusudia kwa namna ya kukaa kule katika uwepo wake. Kwa hiyo shetani amekorapta, ameharibu nafsi za watu, ameharibu kupitia mafundisho, ameharibu nafsi za watu kupitia pia mafundisho. Kwa hiyo watu wamebaki wakiwa watupu, ama tumebaki tukiwa watupu na tunaangamia kwa sababu tumepotezewa maarifa. Kwa sababu maarifa hatuwezi kuyapata tunapokuwa nje ya lile kusudi la Mungu la neema. Kwa hiyo maarifa tunayapokea tunapokuwa ndani ya kusudi la neema, na kusudi la neema ni wokovu, na shetani ameharibu wokovu kupitia neema. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunajikuta kwamba tunaangamia bila, ama anatuangamiza bila sisi kujua. Kwa hiyo amewafanya watu waliookoka tujikaange kwa mafuta yetu. Yaani ametumia kile kile ambacho tulipewa ili kutuangamiza nacho sisi. Kwa hiyo ameitumia neema ili kutuangamiza nayo. Kwa hiyo leo hii tunaona hakuna hofu ya Mungu ndani ya kanisa ama ndani ya watu wengi. Nikisema kanisa na maana nimesema kwa ujumla, lakini ndani ya watu wengi ambapo kwa jinsi hiyo imeleta shida kanisa kutembea. Kanisa limepoteza mwendo wake, limebaki limesimama, ikiwa limebeba sura ya kutembea, lakini haliko safarini. Tumesimama, lakini tunataka Bwana aweze kutupa neema ya kuweza Kusafiri sisi tuingie katika ile hatima ambayo Bwana ametukusudia ili atuingize katika uwepo wake, na ndipo tuweze kutembea na yeye pamoja naye tuweze kufika, kwa sababu mbinguni hatuendi peke yetu. Ndio maana Roho Mungu aliachwa nyuma. Huwezi kufika mbinguni hujui njia ya mbinguni. Ni Roho Mtakatifu ndio anayejua, na Roho Mtakatifu hawezi kutembea na wewe ama na mimi asipokuwa na kibali cha kutembea na mimi kama mimi sikumruhusu. Ndio maana tumeangalia haya mambo matatu: mnyonge, kupondeka na kutetemeka. Kwamba ninapolisikia neno la Mungu nitetemeke, yani nione hili ni la kwangu. Kama ujiangalie tu mwenyewe na mimi nijiangalie mwenyewe. Kama ukija hata ni kanisani unasikiliza, ukimaliza kusikiliza unaenda, hakuna kitu kimegusa nafsi yako, basi pana shida. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi? Hakuna mtu aliyekamilika akabakia kuishi. Ungekuwa tumeshaondoka. Yesu angekuwa ameshakuja kuchukua kanisa lake. Kwa maana yake ni kwamba anatukamilisha kupitia neno lake. Na kama neno analolileta kwetu, yeye ndio anaposoma ama anapofundisha, bado sioni kama linafanya kitu ndani yangu, iko shida, kuna uharibifu umefanyika ndani yangu, na tusimame tuweze kuomba. Tutachukua wimbo ili tuweze kuomba. Iko shida ambayo shetani ameifanya, lakini neema Mungu itatosha kwetu siku ya leo. Bwana alishafanya kitu kipya ndani yetu, na yale ambayo ni machache ambayo amekusudia kukamilisha katika kukamilisha hili, basi atafanya. Bado hatujaondoka kwenye hofu ya Mungu. Hichi ni kipande, nakumbuka kile kipande cha ushirika kwenye lile somo la sasa, ndio hichi kipande cha hofu ya Mungu kimebeba, yani huu ni moyo wa Mungu kama ule wa ushirika. Kwa hiyo hapa bado tutakaa sana na tutaondoka hapa leo, lakini kwa kipengele hiki cha leo, wacha Bwana aweze kututendea. Mimi natamani kuwa mnyonge mbele zake, natamani kuvuka mipaka yangu niingie kwenye mipaka yake. Natamani kupondeka ili nimruhusu Roho Mtakatifu awe na nafasi ya kufanya chochote anachotaka ndani yangu. Natamani ninaposikia neno la Mungu kwa njia yoyote, mahali popote na kwa jinsi yoyote, nione kwamba linazungumza na mimi. Na kama niko hapa na sioni hayo, basi na uje tuombe. Lakini nitamani tuombe kanisa zima. Maana yake sidhani kama kuna mtu anaweza kusema kwa sababu tupe.